Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Bosque Media, karibu katika ukurasa nzima katika uchambuzi wa soka ya michezo, na hivi leo hususan baada ya kumalizika kwa mechi ya Champions League siku ya jana Jumapili, kwa kushuhudia fainali moja kabambe sana. Hatimaye hivi leo bwana UEFA amedondosha kikosi first 11 ya msimu huu wa kikosi cha UEFA Champions League. Nikukumbushe tu kwamba kama hujafanya jambo moja la kusubscribe, basi unaweza kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya kubonyeza button hiyo, itakuja sehemu alama kengele kitatokea. Baada ya kubonyeza alama kengele, utakuwa umetisha sana mtu wangu wa nguvu. Nikumbushe tu kwamba jambo ambalo limesikitisha au na kuona kushangaza watu wengi zaidi na pia la kufurahisha ni kwamba wakuu kwenye ligi mbalimbali na wakongwe zaidi duniani na mabingwa wa Ballon d'Or, mtu mzima Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, ama kwa hakika msimu huu umekuwa mgumu sana kwao, kwani kwenye orodha ya kikosi bora cha msimu wa UEFA Champions League hawajatokea. Kikosi kama unavyokiona kwenye striking force yupo mtu mzima Lewandowski, Bayern Munich amesimama na mtoto mdogo kabisa Haaland wa Dortmund. Kwenye viungo pale winga kushoto kupo na Sterling huyu kutokea Manchester City, akifuatiwa na Sabitzer, huyu wa Leipzig kiungo huyu, afuatiwa na Di Maria kiungo mchezeshaji mwenye mshambuliaji Di Maria kutokea klabu ya Paris Saint-Germain, na winga ya kulia Gnabry ni mtoto kutoka Bayern Munich. Mabeki ni kwamba katikati pale amesema mtu mzima Kimpembe, ikumbuka huyu ni Kimpembe ni timu ya Paris Saint-Germain, akisimama na mtu mzima pia Marquinhos, huyu ni kutoka pia ni ya Paris Saint-Germain. Lakini pia beki wa kushoto amesimama ni Bernat, unao pia wa Paris Saint-Germain, huku beki wa kulia namba 2 amesimama mtu mzima Kimmich ni kutoka Bayern Munich, na nyuma kabisa golikipa golini amesimama Emmanuel Neuer. Ama kwa hakika unaweza kusema msimu wa UEFA safari hii umekuwa wa tofauti sana, kwani hata ubashiri wa kikosi cha First 11 wengi wameshangazwa na timu ya PSG Paris Saint-Germain imeweza kutoa wachezaji wengi zaidi kwenye kikosi cha UEFA Champions League msimu huu, ambapo mashindano haya yameweza kumalizika mnamo siku ya jana kwa ushindi wa goli 1-0, goli la Bayern Munich lililofungwa na mchezaji ambaye alishachezea pia PSG, Coman. Nikumbushe tu kwamba hivi karibuni tu ligi zitaenda kuanza, na ikumbuke tu kwamba ligi kuu ya England itakuja kuanza mwezi wa 9 mwanzo katikati pale na pia ligi kuu Tanzania bara tutarajia itaanza tarehe 6 pia huu mwezi wa 9. Kama ni hujafanya kitu kimoja cha kufanya ni kuweza kusubscribe YouTube channel yetu hii, kwani matukio mbalimbali hususan ya michezo kimataifa na kimataifa zaidi utakuwa unayapata kwa wakati sahihi. Nikumbushe tu kwamba bonyeza alama subscribe iliyokuwa chini ya video hii. Asante sana.